Tunamsubiri mzee, mimi nilikuwa nasema jamani, sisi wote ni wapangaji humu ndani. Mimi nimenunua fagio mara mbili zinapotea. Sasa nilichokuwa naomba, kwa sababu hili geti linakuwa linakaa wazi, mtu ukifagia na ufagio urudishe ndani, usiuache uwanjani, kwa sababu ukiacha uwanjani, mimi nimeshanunua vifagio viwili ndani ya mwezi mmoja. Sasa kwa mwezi unanunua mifagio minne.
Sasa wewe ukianza kulalamikia masuala ya fagio wakati unasumbua kulipa umeme.
Hapo sasa.
Ndio hapo.
Yaani fagio tuna nini una
Na nyewe wawili habari ya maji.
Mimi nilishamwambia. Nilishamwambia mambo ya maji asihusishe kabisa.
Sasa wewe Katalina, wewe na wewe una tabia zako. Wewe udeki choo kule.
Kudeki unachangia mambo ya maji.
zamu yako Sabuni ndio tatizo. Kadeki choo.
Hem, tuongee kwanza kuhusu hao.
Nani adeki?
Hivi nyinyi mnadaikea?
Nani adeki?
Zile nguo mnafua mnazitoa
Sawa, nani adeki?
Wewe Kanyinyi. Tena nisimame. Juzi wewe unatoka chooni. Dakika moja tu. Hatua mbili mimi nimekwenda kuingia. Kwa nini unamwaga maji kidogo? Mwaga, hakikisha kila ukifurashi vitu vyako vyote vimeenda. Unabania maji ya nini Kanyinyi?
Vitu gani?
Wewe unaenda chooni unakuta vitu tumeachaacha ovyo.
Vitu gani?
Anafanya makusudi.
Vipi?
Safi sio.
Ma, vipi hali?
Sawa sawa.
Ma, we hebu nenda kaniletee kiti.
Oya, kamletee kiti mzee.
Wewe umetumwa wewe mzee, mbona una adabu?
Watu wamepanga nyumba.
Nenda umetumwa wewe.
Yaani hizo ndevu ndio zinanichanganya hizo ndevu.
Wewe kijana.
Na anapochelewesha kodi amenyong'onyea.
Kijana wewe unaoa bwana huku. Afu kikao cha leo kihusu hamna kukaa bachelor bwana.
Ndio umenizalisha lakini mbele ya
Anaingia bafuni na kabla mrefu.
Yaani huyo ni father house.
Sasa tusikilizane.
Tunakusikiliza mzee.
Unajua nimechelewa, nimeshindwa kwenda kazini kwa sababu ya kikao chako ndio maana.
Kikao muhimu hichi ni kikao muhimu. Kikao cha mwenye nyumba ni muhimu. Si unakaa kwangu?
Ya, ni kweli.
Eh? Sasa anasema hivi, mbona yule mpangaji mwingine yuko wapi?
Na ndo ameitisha kikao.
Eh?
Sema anakuja.
Nasema anakuja mpaka saa ngapi anakuja?
Anasema anakuja, na yeye ndo alisisitiza sana kwenye nani?
Na yeye ndo anayeitisha kikao kila siku.
Kila siku.
Ila yeye ndo anayechelewa
kikao.
Anaifanya hii nyumba yake sio?
Na hauna cha
hata baba mwenye nyumba nani?
Kapitisha leo
Yuko wapi?
Basi anakupa hela ya kula lazima ujue anakuja.
Mdomo anachongea.
Hebu twende sasa, twende kwenye.
Sasa unajua kuna hichi kikao ambacho ndio tuongee kwenye malalamiko mengine. Ona malalamiko gani?
Ya kwangu mimi nitasema hapo tutakapoanza.
Halipi kodi ya maji ya juu chochote.
Yaani mzee ameitisha kikao anaangalia X.
Mzee
mwenye nyumba ambaye sisi tunamheshimu ameitisha kikao anaangalia X.
Wewe
na kama Mungu tukasema nitokee kwa nyuma. Hiyo ni
kweli jamani.
Kweli.
Wewe unaona X hapa?
Hiyo nini?
Unaona X hapa?
Waonyeshe unaenda shule.
Hii unaona X hapa?
Waonyeshe unaenda shule.
Iko wapi X?
Waonyeshe unaenda shule.
Lakini hata kama amekata.
Angalia.
Hiyo nini?
Anaangalia X bwana.
Sasa.
Mzee wewe tunakuheshimu.
Unaona X?
Unaona anasema eti kuna tabu gani?
Sasa wewe sikiliza, ngoja nikwambie. Hebu njoo hapa. Njoo hapa.
Si hapa nipo.
Nasema hivi.
Tunajua na jambo.
Wewe unajifanya hii nyumba hii kama ya kwako.
Acheni hiyo mada ya nyumba unachoangalia hapa.
Ngoja, wewe unajifanya hii nyumba kama ya kwako au kama tumejenga pamoja.
Tuje kwenye mada hiyo ya kwako.
Umeelewa? Ngoja kwanza.
Umetukalisha sisi hapa.
Jamani, sikilizeni. Malimbikizo yote anayodai mimi nitawasaidia kulipa. Lakini hiki anachokiangalia ni kweli. Tuje humu usikimbilie kwenye malipo.
Kwani mimi natazama kitu gani? Hebu angalia. Hii hapa nyumba.
Aya, kumbe wahuni nao wanazeeka.
Hebu wewe ndo mtaalamu. Wewe si mtaalamu hii.
Mtaalamu wa nini?
X. Si ndio X? Hii hebu angalia. Angalia, hebu angalia.
Hivi nyie kweli mko sawa nyie?
Eh?
Mko sawa nyie?
Nyinyi ndio mko sawa.
Sasa mzee usi mtandao, X ni mtandao.
Mtandao.
Sasa mmeona?
Tena mtandao wa zamani ambao ulikuwa Twitter. Au hawaelewi maana X.
Ni X.
Yaani nyinyi mvunje mzee.
Hii hapa si unaona hii?
Acha kuendeleza kikao mnamwambia X. X gani?
Unaona hiyo
mtandao huyo?
Yes, ndio
hizo.
Hem tuone.
Kwa nini mvunje mzee heshima?
Hebu ngoja.
Yaani hiyo ni X.
X kabisa hiyo.
Wewe vipi? Mtunu uliangaliaje wewe?
Si nimeangalia hapo nikakuta kuna X.
Mimi nikajua pilau.
Kumbe biriani.
Mjuni wewe una tatizo na makosa, sio ile pilau.
Mimi au mzee?
Nikande.
Sio.
Nini sasa hivi?
Sio yale mambo hajamaanisha hivyo.
Jamani, mimi natoka kule, mzee kashika hivi anaangalia X. Na
wewe umeona neno X.
Ndio.
Ni mtandao.
Ni mtandao.
Mbona wewe kichwa chako Pilau.
Kwani nyinyi mlijua ni nini?
Nikajua pilau.
Unaona sasa?
Anaangalia pilau.
Wewe umenidhalilisha. Mimi nasema umenidhalilisha wewe. Wewe umenidhalilisha. Yaani umenidhalilisha mimi mbele ya hawa wote hawa.
Mimi sijakudhalilisha.
Sasa mimi nasema hivi, kuanzia leo kile chumba kiwe kitupu. Kiwe kitupu kile.
Mzee ulikuwa unanitafutia sababu.
Sio sababu, kile kitupu.
Au ulikuwa unanitafutia sababu.
Wewe umenidhalilisha mzee huyo.
Umenidhalilisha mbele ya hawa wote. Mimi niangalie pilau kweli, mimi niangalie pilau.
Lakini msamehe mzee wangu.
Sio kwa sababu
Mimi niangalie pilau.
Ah, ngoja. Wewe ulivyoona umeona nini?
Mimi niko na
Wewe ulivyoona umeona nini? Sasa tatizo langu liko wapi?
Au unanidharau kwa sababu mimi mzee? Unanidharau kwa sababu mimi mzee?
Jamani
Unafika mbali.
Siwezi kuangalia vitu kama hivi.
Nimesema nilichokiona. Nimeona nini?
Mzee, chumba kile kitupu.
Nasema hivi
nikajua unaangalia utupu. Ah, bwana.
Wewe. Na wewe nawe uko humo humo. Nasema hivi, ilikuwa hichi kikao niongee maneno ya maana sana ili nyinyi kuwajenga nyinyi katika nyumba yangu hii. Lakini kwa kutokana na huyu alivyofanya, bwana twende kule ukatoe vitu vyako.
Sasa mzee.
Nasema twende ukatoe vitu vyako. Twende. Ah, hata kusamehe.
Kosa kweli la
Nakusamehe nini? Nakusamehe. Bwana wewe nenda kaka. Na wewe unataka kuondoka?
Kosa kweli.
Bwana twende.
Wewe umeona nini?
Twende, hamna kwa.
Ngoja. Wewe umeona nini?
Hakuna ngoja.
Wewe umeona nini?
Mzee wewe.
Wewe umeona nini?
Nilijua pilau.
Unaona?
Pilau twende, hamna cha samani. Na wewe unataka kutoka?
Nataka niongee.
Nasema unatoka. Unataka kutoka?
Nataka nimueleweshe.
Ngoja labda anahoja.
Anahoja gani? Nataka utoke.
Najua bwana. Najua nyinyi wa Tanzania mnapenda kuropoka. Kilichokuponza wewe umeropoka. Kumbe ulitakiwa ufanye utafiti ujue ile X ni nini.
Mimi
angalia ufinyu wa watu hawa, wanajua X ile.
Sasa tatizo langu ngoja. Ningeona
kuropoka wewe unaropoka sana.
Ningeona Z, nimeona Z afu niseme hey, mimi nilichoona mzee anaangalia X imekaa hivi.
Sasa ndio mzee ulizania wewe umesema X ile ya pilau.
Yes, sasa ndo kadhani hivyo vitu hivyo kadhania hivyo. Ndo kakwambieni nyinyi. Kuisha kwake huyu akatoe vyombo vyake aondoke. Twende bwana, twende. Acheni
Mzee, endelea na msimamo wako, aondoke.